Kwa sasa referee anaongea na mabondia wote wawili, kisha wamefuata sheria za kuweza kupigana siku huu. Mara baada ya referee kuwakagua mabondia wote wawili, atawaita katikati ya ulingo kuzungumza nao.
Tii sheria zangu wakati wote wa mchezo, jilinde wewe mwenyewe wakati wote wa mchezo. Kuna maswali? Nawatakia mchezo mwema. Touch glove.
Tunakwenda kwenye round ya kwanza.
Bauti ambayo pia inawakutanisha vijana wa Morogoro na ni bauti ambayo mkuu wa mkoa wa Mwanza hapa tayari yupo ndani ya nyumba. Si mwingine Mosi Makala yupo tayari pia atashuhudia pambano hili, na naona huyo hapo ni Augustine Michael ambaye kwa mara ya kwanza kwenye kutengeneza rekodi yake sasa. Vimo vinafanana. Oh, Joseph Mchapeni. Joseph Mchapeni kama takufanya kitu cha mwanzo ni ana power na mara nyingi huwa kwenye raundi ya kwanza pia anakuwa ni mtu hatari, labda umvizie pia wakati akianza kupungua pungua kasi.
Na of course ni bondia ambaye ana nguvu, yuko aggressive, lakini weakness yake mara zote imekuwa ni yuko vulnerable sana kwenye kudefend counter punches.
Oh, Joseph Mchapeni straight left hand yake imetua moja kwa moja hapo, anamwangalia kama anamvizia, huku Augustine Michael miguu yake haifanyi kazi, ana hema, anakaa, anatulia, imetosha.
Hey, it's all over.
Mwisho wa pambano.
Knockout ya mapema zaidi. Knockout ya mapema zaidi.
Joseph Mchapeni,
Raundi ya kwanza.
Yes. Tukisema dozi tunasema dozi. Ilikuwa ni katika raundi ya kwanza zikiwa zimetumika sekunde 40 tu. Mtu akakutana na kitu usoni akajikutana nyumba kama vile ametumia kilevi. Kwa mantiki hiyo, mshindi wetu kwa technical knockout sio mwingine ni kutokea Red Corner, Joseph Mchapeni.
Azam TV, burudani kwa wote.